Mengi yaliyojiri katika siku ya leo ya tarehe 17 Aprili 2026. Karibu sana kwa nami Penda Gorton ambaye nakusomea taarifa hizi za habari siku ya leo kupitia studio zetu zilizopo hapa ACC jijini Arusha. Watoto wanne wa familia mbili tofauti za kata ya Kibeta manispaa ya Bukoba wamefariki dunia kufuatia mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo katika manispaa hiyo, huku baadhi ya wajasiriamali pia wakiripoti kupata hasara kutokana na bidhaa zao kuharibiwa na mvua hizo.
Kabla ya mvua kwenye saa 9:30 nikaanza kusali, nikaanza kusoma hapo. Baadaye nasubiria muda wa asubuhi ufike nisali. Sasa ilipofika dakika 45 nikaamka kusali sunna. Mezani nikaona simu inaita. Hivyo ita nikaangalia ni mtoto wangu yule ambaye yuko kule juu Kibeta. Kupokea akasema, "Baba, kuna tatizo." "Tatizo gani?" Akasema ule ukuta wa Perfect umeangukia nyumba yetu, lakini ndugu zetu hatuwaoni, nani huyu Nunhadi na Manhadi hawaonekani, sijui wameenda wapi. Nikamwambia watoto wameshafariki. Akasema bado hawajafa. Ndo nikamwambia kama hawajafariki mbona sioni daktari humo wakipishana? Sababu hii dharura madaktari wangekuwa wanapishana. Sasa wameweka pazia, wametoka, mnaniambia watoto hawajafa. Daktari akasema we pumzika hapo usubirie. Basi tumekaa, baadaye watu wakawa wanaongezeka, wanakuja wanakuja, ndio ile gari nikakutana nayo ya nani ya nini ile ya zimamoto, kwa sababu kuna mwingine alikuwa amebaki kwenye kifusi. Wao walikuja na watatu, wawili wa kwangu na jirani mmoja, lakini yule wa jirani mmoja akawa amebaki kwenye kifusi. Baadaye ndo wale zimamoto wakaenda wakamuokoa wakaja naye, lakini yule alikuwa ameshafariki, walijua ameshafariki, wakaja direct mpaka huku mochwari.
Watoto hao wanne wanatoka kwenye familia mbili tofauti. Familia ya Mr. Edmund Matungwa na familia ya Mr. Mikdadi Ali Nshoro. Ya watoto miili ya hawa watoto watatu ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Ya bado tu miili bado iko mochwari, lakini uchunguzi umefanyika. Kinachoonekana miili imejaa mchanga sehemu zote na kwenye pua, mdomo, kila sehemu. Hawana majeraha ya wazi. Kinachoonekana baada ya kuangukia ukuta ni kama walikosa hewa ndani.
Kamati ya Utalii, Biashara na Kilimo ya Baraza la Mawakilishi Zanzibar imefanya ziara ya mafunzo katika Shirika la Viwango Tanzania TBS kwa lengo la kujifunza na kubadilishana uzoefu kuhusu udhibiti wa viwango na ubora wa bidhaa. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Fatuma Ramadhani aliipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa uliofanya katika TBS, akieleza kuwa umeimarisha usalama wa watumiaji na bidhaa nchini.
Naitwa Fatma Ramadhan Mandoba, ni mwenyekiti wa kamati ya utalii, biashara na kilimo. Leo tuko hapa TBS kwa ziara ya mafunzo, kwa sababu kama tunavyojua sisi kule Zanzibar tunayo ZBS, lakini kipekee kabisa nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika hii TBS. Kwa kweli uwekezaji ni mkubwa, lakini nimpongeze pia mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi kwa kazi nzuri wanaofanya. Tumetembelea, tumeona mengi, tumepata kujifunza mengi, lakini nipongeze serikali kwa uwekezaji wake mkubwa huu na kuhakikisha wananchi wa Tanzania wako salama, watumiaji wa bidhaa mbalimbali kwa wako salama, vifaa viko vizuri. Kwa kweli tumejifunza, na sisi kule Zanzibar tutaenda kuishauri serikali, maana kuna vifaa ambavyo kule Zanzibar hatuna. Hapa kuna maabara 18, kwa Zanzibar sasa hivi tuna 6. Tumepata kujifunza vingi na tutaishauri serikali nao tuweze kufanya uwekezaji mkubwa kama huu.
Ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima na afya siku ya leo, lakini pili kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuja kututembelea, ambako leo tumepokea ujumbe kutoka Kamati ya Utalii, Kilimo na Biashara ya Zanzibar wakiongozwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati hiyo pamoja na katibu mkuu wakija kutembelea TBS. Na tumeanza hapa maabara, na kama ambavyo wamesema tunazo maabara nyingi na maabara zetu zote zina umahiri wa kimataifa. Lakini kubwa zaidi pia maabara zetu za metrolojia pia zimefanya machapisho ya kimataifa. Kwa hiyo tunatambulika duniani kwa umahiri na uweledi wa kutoa majibu sahihi ya vipimo. Lakini kwa nyongeza zaidi, wataalamu waliopo katika maabara za TBS Wanafanya kazi za kusaidia nchi zilizoko katika Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika, kwa maana nchi za SADC, katika kuwasaidia na wao wafike katika umahiri huu. Nimeyasema hayo kuonyesha umahiri na ubobevu wa wataalamu uliopo katika Shirika la Viwango Tanzania. Tunahudumia ndani ya nchi, lakini wataalamu hawa hawa pia wanatumika kusaidia nchi zingine, kwa maana bureau za nchi zingine kama Malawi, Zambia, Seychelles na maeneo mengine kusini mwa Afrika, katika na wao kufikia umahiri ule wa kimataifa.
Nia na madhumuni kwanza ni kuja kuwapatia uelewa wa kamati hii, kwa sababu ni kamati ambayo inasimamia sekta hii ambayo sisi ni wadau, maanake kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, na ili waweze kuja kwa njia moja au nyingine kuishauri serikali namna ya kuijenga taasisi hii. Taasisi hii ni taasisi changa, ukiangalia tangia kuanzishwa kwake hadi leo ni kama miaka 15, na leo tumekuja TBS ambayo ni taasisi ambayo ina karibu miaka 50 mbele. Kwa hiyo kuja kujifunza, lakini pia kupata uelewa. ZBS pale tumeona hapa kuna maabara nyingi sana ambazo zipo hapa, takriban maabara 16. Sisi tuna maabara 8 pale, lakini tunaendelea kujenga uwezo kwa kupitia wenzetu ambao wa TBS tuna MOU nao, na wamekuwa wakitusaidia sana hasa katika maeneo mawili. Moja la kujenga uwezo wa vijana wetu kuja kuwa train, maana zile attachment, lakini katika uwezo wa kuweza kupata vifaa na zile specifications za vifaa. Kwa hiyo na sisi tuna program ya miaka 5, yani strategic plan. Serikali ilisha allocate eneo pale Zanzibar, eneo la Dunga. Tuna program ya miaka 5 ya kujenga uwezo wa maabara pale Zanzibar ambao tunategemea by 2029 30 tutakuwa na maabara 16 ambazo zote ziko accredited, ambazo ni replicate ya ambacho kiko hapa. Kwa leo tumetembelea maabara chache hapa ambazo ni maabara ya metrolojia ambayo tayari sisi tumeshaanzisha pale. Tunategemea mwezi wa 9 mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuja kuzizindua. Lakini pia tumetembelea maabara ya food chemistry ambayo pia ipo pale na iko advanced, na tunajenga uwezo katika maeneo mengine. Kama sasa hivi tuna maabara kubwa sana ambayo tumeanzisha pale ya vifaa vya ujenzi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Zanzibar. Vifaa vilikuwa vingi vinaingia. Ukizingatia Zanzibar asilimia 99 ya vitu ambavyo vinaingia Zanzibar ni vitu ambavyo tuna import. Kwa hiyo kuwa na maabara lakini kuwa na taasisi ambayo ya kuweza kupima ni important sana, kwa sababu vifaa vinaingia vingi. Kwa hiyo unaweza kupata vifaa ambavyo ni substandard ambavyo vikaenda kuleta madhara. Lakini pia ukiangalia hata sera ya Mheshimiwa Rais sasa hivi anaifungua Zanzibar kwenye mambo ya ujenzi.
Naitwa Habiba Hassan Omar, ni katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Leo tupo hapa TBS kwa ziara ya kujifunza namna gani wenzetu wanafanya kazi, ambapo tuko pamoja na kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ambayo inasimamia utendaji kazi wa wizara hizi tatu katika maeneo hayo ya utalii, kilimo na sisi Wizara ya Biashara. Kwa hivyo tumeambatana nao ili kuja kuona TBS wanafanya kazi gani au wanafanya vipi, kwa sababu wajumbe wengi ni wapya na tunataka kwa waelewe kwa kulinganisha na ZBS ambayo tuko nayo pale Zanzibar. Kwa kweli tumetembelea maabara mbili leo ambayo ni ya metrolojia pamoja na ya food chemistry, ambayo tumeona vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kupima vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya afya, uzito, pamoja na hizo chemicals au metals katika vyakula. Tulipopata maelezo kutoka kwa mkurugenzi kwamba hii ni maabara ambayo inaweka zile basic au primary standards. Kwa hivyo kila mtu baadaye anatakiwa aje kufanya ile verification hapa. Kwa hivyo zile standards ambazo zinatumika. Kwa hivyo na sisi ZBS pia tuna mashirikiano mazuri tuna TBS. Kwa hivyo vifaa vyetu vyote tunavifanyia hivyo, na vile vile tunashirikiana nao kwa karibu kwa zile maabara ambazo hatuko na.
Wananchi wa kijiji cha Mwamdaki kilichopo kata ya Kizengi, halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameomba serikali kuwajengea daraja au kivuko kipya kitakachowawezesha kuvuka kwa urahisi na kufikia huduma muhimu za kijamii. Ombi hilo limekuja kufuatia kuharibika kwa kivuko hicho walichokuwa kikitumia awali baada ya kusombwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Hatari zaidi. Kwa hiyo kilio cha wananchi hawa wote waliokusanyika ni kwa ajili ya kwamba wanahitaji msaada wa barabara ili kuepukana na adha hizi zinazotupata. Na kwa sababu ya kukosa barabara, sababu ya kukosa daraja, ndio maana hata uchumi wetu hauendi. Maana walio wengi wanaopita kwenye mavyombo kama haya ni wale wenye roho ngumu. Lakini kama huna roho ngumu, una shida ng'ambo ya sehemu fulani, inakulazimu uache ili usilisi maisha yako. Na sisi walemavu kama mnavyoona, mimi nikifika pale kwenye mitumbwi hii Ambayo kwa lugha sahihi wanaita mabeni. Ina maana lazima, siwezi nikapanda peke yangu, lazima nipandishwe. Lazima nipandishwe na miguu yangu hii, na nikifikishwa ng'ambo lazima tena nishushwe.
Ilishatokea sana hapa. Kuna watu waishapoteza maisha kwa sababu ya shida. Mtu labda ana mgonjwa anataka ampeleke hospitali, lakini hana namna, inalazimika apitishe mgonjwa wake hapa. Lakini shawahi kutokea watu wanadumbukia humu, wanaenda na maji, wanapoteza maisha yao. Sasa ombi letu kubwa kwa serikali iweze kusikia kilio chetu. Watu wa huku tuna mazao yanalimwa huku, lakini ili yaende sokoni yanahitaji kupita hapa. Sasa leo tunayapitisha wapi? Kwa mfano kipindi hiki inafikia mahala tunakosa mahitaji muhimu au kupata fedha za kujikimu kuendeleza maisha yetu, kwa sababu hatuna miundombinu ya kusafirisha mazao yetu kuyapeleka kwenye soko.
Naitwa Mwalimu Andrea Masanja. Sasa hivi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwambani. Changamoto iliyopo katika kijiji hiki ni daraja. Ni changamoto kubwa zaidi kwa sababu huduma zote zinatendeka ng'ambo na ng'ambo nyingine. Hata wanafunzi hao wanapata huduma kutoka ng'ambo ya upande wa magharibi kwenda ng'ambo ya upande wa mashariki iliko shule. Kwa hivyo kila siku wanavuka asubuhi na kurudi tena jioni, na ni gharama kwa sababu mitumbi haina garanti ya nauli. Basi utakuta kwamba mwanafunzi anatozwa nauli ya kuvuka na kurudi tena. Mimi naungana wananchi 100% kwa sababu wako sahihi na jinsi ndivyo.
Viongozi wa serikali na viongozi wa chama wote walikusanyika kwa pamoja ili kujua changamoto hasa ni nini, lakini kikubwa changamoto ni kubwa ambayo inapelekea maisha ya watu kuwa hatarini sana, jambo ambalo wamedumu nalo kwa muda mrefu, kiwango cha chini zaidi ya miaka 25 wanahangaika na mto huu. Kwanza madhara yake umewatia umaskini. Mto huu umepelekea watu kushindwa kufanya biashara, lakini mahusiano mazuri kati ya kitongoji na kijiji yamepotea kwa sababu wanashindwa kukatisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biashara hakuna tena, hakuna usafiri wa magari unaopita, wanashindwa kuzifikia huduma za msingi.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime amesema taarifa zilizokuwa zinasambazwa kuhusu baadhi ya watu kudai kuibiwa nyeti baada ya kuguswa bega hazina ukweli wowote na kwamba zilikuwa ni uzushi wenye lengo la kuleta madhara katika jamii.
Ni kweli kama nilivyotoa taarifa tarehe 4 Aprili 2026, lakini pia makamanda wa polisi wa mikoa kutoa taarifa za hayo matukio ambayo Watanzania tunapaswa kuyaacha kwa sababu ya madhara ambayo yameshasababisha kwa Watanzania wenzetu, lakini pia ni matukio ambayo yanadhalilisha hata familia, lakini pia inadhalilisha taifa letu kwa sababu yanahusishwa na mambo ya kishirikina, ambapo baadhi ya watu ile tarehe 1 Aprili 2026 kule Tunduma au mkoa wa Songwe walijitokeza watu kuanza kusingizia wenzao, kutoa taarifa za uongo kwamba ameshikwa bega na baadaye sehemu zao za siri zikatoweka. Na kwa sababu hiyo ilipelekea baadhi ya watu kushambuliwa na watu ambao waliongozwa na mihemko bila tafakari ya kina kwamba inawezekanaje mtu akushike bega alafu sehemu zako za siri zitoweke. Basi wakasababisha baadhi ya wenzetu kule Songwe takriban 7 kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa na wakawa wanaendelea na matibabu. Lakini baada ya kule Songwe ikahamia Mbeya ambako nako watu walijeruhiwa na kupata madhara mbalimbali, na baadaye Dar es Salaam, na baadaye kaenda kule Rukwa, baadaye Katavi, na baadaye baada ya Katavi kaenea maeneo ya Zanzibar. Sasa matukio hayo tunasema sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kuwashauri na kuwataka Watanzania kwa kweli ambao bado wanaendelea na imani hizo potofu Waachane nazo kwa sababu ni taarifa za uongo, za uzushi ambazo hazina nafasi katika nchi ya wastaarabu kama Watanzania, lakini pia hayana nafasi katika dunia ya sasa hivi ya sayansi na teknolojia, ambayo sasa hivi watu wanafikiria mambo ya sayansi na teknolojia, wanafanya mambo kisayansi, wanafikiria kisayansi, na ndio maana unaona hata mahospitali yetu makubwa yameingia kwenye upasuaji ambao hawafungui tena hata kifua, wanatumia teknolojia, wanamfanyia mtu matibabu na anapona. Kwa hiyo inabidi tuachane nayo kwa sababu ni vitendo ambavyo kwa kweli havina ukweli wa aina yoyote ile katika karne hii ya sayansi na teknolojia. Lakini pia matukio haya yameshasababisha, kama nilivyosema, kule Songwe watu 7 walipoteza maisha, lakini pia mkoani Rukwa mtu mmoja alipoteza maisha, kule Katavi wawili, lakini pia kaskazini Pemba nako alipoteza maisha mtu mmoja. Lakini pia majeruhi jumla 39 wamepata majeraha, ingawaje na wengine walishambuliwa, lakini ikawa ni majeraha madogo lakini wakawa wamenusurika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vitendo hivi ambavyo ni vya uongo, vya uzushi, vya kujenga chuki havina maelezo ya kisayansi, kwa sababu wote ambao walizusha huo uzushi walivyoenda pelekwa kwa wataalamu, kwa maana madaktari, walivyowakagua kitaalamu waliona kwamba watu wao hawana dosari ya aina yoyote na sehemu zao zipo kama kawaida. Kwa hiyo naweza kuona kwamba zilikuwa ni uvumi, uzushi na ukawa unaenezwa na mitandao ya kijamii.
Katibu wa NEC wa CCM Kenani Kihongosi amewahimiza wananchi wa Katoro mkoani Geita kuendelea kulinda amani, akisisitiza kuwa uwepo wa mikutano ya kisiasa na shughuli za maendeleo unatokana na hali ya utulivu iliyopo nchini. Akizungumza mbele ya wananchi, Kihongosi amesema vurugu na maandamano yasiyo na tija hayana faida yoyote bali kusababisha maumivu.
Vurugu ya aina yoyote duniani haijawahi kuwa na faida. Vurugu ya aina yoyote duniani haijawahi kuwa na nini? Na faida. Ina madhara na maumivu makubwa. Leo tumesimama hapa ndugu zangu kwa sababu nchi yetu ina amani, kwa sababu Katoro kuna amani, kwa sababu mkoa wa Geita una amani, ndio maana tuko hapa. Msije mkakubali hata dakika moja, niwe mimi, awe kiongozi wa chama, awe kiongozi wa chama chochote, awe ndugu yako, akakwambia ufanye vurugu, fanya maandamano, fanya fujo, kataa. Hazijawahi kuwa na mshahara, zina maumivu. Inasikitisha sana kuona watu werevu kama sisi, vijana wenye misuli kama sisi, kina baba wenye maarifa makubwa na kina mama, anatokea mtu au kikundi cha watu kinakuhamasisha uende kufanya vurugu ndani ya ardhi yako ya Katoro. Hapo mnaikosea ardhi yenu ya Katoro. Hapa niwaambie watu wa Katoro, hapa ndio mlipozaliwa, uongo kweli? Na hapa ndio mtazikwa, uongo kweli? Wajibu wenu ni kulinda nyumbani kwenu, hamna ardhi nyingine tofauti na hii. Hapa nikiangalia huku kuna maduka mazuri, nikiangalia kule kuna wafanyabiashara wazuri. Inatokea vurugu, watu wanaingia humu dukani, wanaiba simu, wanachoma maduka, wanaiba vifaa, wanachoma maduka. Hasara inapata serikali au mnawatia umaskini wenzenu? Anayepata hasara ni nani? Maana yake tunarudisha nyuma maendeleo ya wapi? Ya hapa Katoro. Tulinde ardhi yetu ya Katoro. Na mara zote wanaohamasisha na kuchochea vurugu huwa hawapati madhara ya hizo vurugu. Uongo kweli? Mmewahi kuona kuna mwanasiasa ameumia kwenye vurugu? Yuko salama. Mke wake huwa anaumia, watoto wake huwa wanaumia. Wanaoumia ni watu wa kawaida ambao hawana hata chochote wanachokifahamu.
Kataeni maandamano, kataeni vurugu, kataeni fujo, kataeni. Niwape mchongo, niwape mchongo. Maandamano mazuri ni ya kutafuta hela. Hiyo ndio siri nawaibia leo. Andamana kutafuta nini? Fedha. Kama una duka, andamana kuliuza vizuri duka lako. Kama unalima, beba jembe, nenda shambani kaandamane kulima chakula chako na mazao yako, ukiuza upate nini? Fedha. Maandamano mazuri ni ya kwenda kufuga mifugo ikupatie kipato, sio maandamano haya watu wanachochea, wao wanakimbia, alafu wewe.
Kamati ya ukuaji na ufuatiliaji mkoani Geita imetangaza kufunga shughuli za utafutaji wa mabaki ya vitu kwenye mashimo manne ya mgodi wa Msasa uliopo wilayani Bukombe ulipata ajali ya mashimo yake kutitia.
Mimi nishukuru sana kamati ambayo imefanya kazi la uokoaji na utafutaji. Ukiangalia vitu vilivyopatikana ni vile ambavyo vinatusaidia kwenye uchimbaji. Kuna winchi zimepatikana, kuna generator zimepatikana, kuna zile engine ambazo tunasema ni pikipiki zimepatikana. Pia utaona kuna vitu vidogo vidogo kama vile bambam ile inatumika ku drill imepatikana. Utaona kuna lile begi la begi ni msimamizi ambalo ndani yake kuna madaftari ya maelekezo yamepatikana. Na kwenye yale madaftari yameonyesha kabisa kabisa lile duara maduara yetu yalikuwa yamesimamishwa shughuli za uzalishaji zisiendelee, na kweli ni siku 3. Kwa hiyo ni pongeze sana mgodi kwamba katika swala zima la usalama liko vizuri na wanasimamia. Kwa hiyo nitoe rai kwa migodi mingine waweze kuwatumia mainspector, masupervisor na machifu kwenye usalama, kwa sababu jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, ofisi ya madini haiwezi likakagua kila duara kila siku. Kwa kupitia hao ambao tumewaamini, tunaomba kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu.
Tumefanya kazi ya uokoaji kwa kushirikiana na sekta zote, na kiukweli Mungu ametutangulia na tumeshiriki wote kwa pamoja mpaka kufikia tamati hiyo tuliyopo. Kwa hiyo hatujapata changamoto juu ya watu wote waliokuwepo hapa, manake tumeshiriki.
Kwa niendelee tu kusisitiza au kuweza kulikazia kwamba hakuna madhara kwa binadamu wala hakuna madhara kwa kiumbe yoyote. Utaona tulishasema kwenye uokoaji kuna vitu vingi, hata wanyama kuna uokoaji. Ndio maana toka mwanzo pale watu niliwaambia hakupatikana hata kuku hapa, watu walikuwa wanacheka, lakini kiukweli hatujapata uokoaji wa kiumbe aina yoyote.
Kitu ambacho nimejifunza kwamba watu wasitengeneze hofu panapokuwa pametokea tukio, watu wasimame, wajipange kulingana na mfumo wetu wa kichimbaji. Hasa niweke wito, tuna watu wanaitwa mafundi matimba, wameshiriki vema na wametuonyesha njia kwamba eneo hili tupite tukiwa salama wakati wote tunafukua na kujenga.
Huu ni mwisho wa taarifa habari. Asante sana kutenga muda wako wa thamani kutazama habari hizi siku ya leo, lakini shukrani sana ambao ulitenga muda wako wa thamani toka siku ya Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Nikutakie maandalizi mema ya Sabato, lakini pia weekend njema.